1987 na wakiwa mahususi kutetea ustawi wa haki za wanawake na watoto kupitia taaluma ya vyombo vya habari katika mradi maalum wa rushwa ya ngono miongoni mwa wanahabari wanawake katika vyombo vya habari, changamoto inayotajwa kuwa ni ya udhalilishaji na inaharibu utu wa mtu. Mkurugenzi mtendaji Rose Reuben katika uzinduzi maalum anaeleza.
Zipo tafiti mbalimbali zinazoonyesha kuwa bado rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari inakuwepo. Wakati huo huo, wanahabari wameonekana kuwa kimya kuhusu tukio hilo na aidha kwa kuogopa kupoteza ajira zao, pengine wakichelewa kuaibika zaidi pindi wanapoweka wazi masahibu haya. Kimsingi, rushwa ya ngono haikubaliki na ni tabia isiyopendeza inayoshusha utu wa mtu na kuwafanya waathirika kudhalilika, kupata msongo wa mawazo na kukosa kujiamini mahali pa kazi. Lakini baya zaidi ni kuwa matukio mengi ya namna hii hayaripotiwi. Baadhi ya watafiti kama Barton A na Storm mwaka 2014 walibaini kuwa kwa asilimia 48 ya wanahabari wanawake waliohojiwa walikiri kuwa wamewahi kukumbana na rushwa ya ngono ndani ya vyumba vya habari.
Uwepo wa mradi huo unategemea uwepo wa wanahabari, ambapo TAMWA kwa kushirikiana na MISA Tanzania, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Jukwaa la Wahariri Tanzania na OSHA wataendesha mradi huo kwa pamoja.
Mradi huu utatekelezwa jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo kitovu cha vyombo vya habari vingi hapa nchini, zikiwemo redio, luninga, magazeti na mitandao ya kijamii. TAMWA inaamini kuwa kufanya tathmini ya rushwa ya ngono katika vyombo vya habari na kuwajengea uwezo wanahabari itawezesha pia kufichua na kuandika vyema habari zinazohusu rushwa hii ambayo kwa mujibu wa mila na desturi za Watanzania walio wengi imekuwa ikizungumzwa kwa kificho na au hata kuto kuzungumzwa kabisa. TAMWA inatambua uwepo wa sheria ya rushwa ya ngono ambayo inasimamiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Lakini zaidi hasa tunataka wanahabari wapaze sauti zao, tuvunje ukimya, tuyazungumze yanayowasibu na kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia wa aina hii.
Na kwa upande wa wadau watakaoshiriki katika mradi huo, nini wanaeleza?
Tutakumbuka kwamba na nyinyi ni mashahidi wakubwa kwamba swala la rushwa ya ngono limekuwa ni tatizo kubwa. Hivyo basi tumedhani kwamba ni kipindi sahihi sasa kwenda ndani huko kuangalia. Nia sio kwenda kutafuta mchawi, nia sio kwenda kuangalia na kufumua vitu. Nia kwenda kuangalia ni mazingira gani wezeshi yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo mradi huu utatuletea matokeo ambayo atatuambia kwamba hii ndo hali halisi, na kama alivyosema mkurugenzi kwamba baada ya hapa tutakuwa na mikakati madhubuti ya kujaribu kuona kwamba ni njia gani zitakuwa ni sahihi ya kwenda. Lakini kikubwa tunachotaka ni uwajibikaji wa vyombo vya habari, kuwa na sera madhubuti ambazo zitapinga na kumlinda mwanamke na kutoa fursa sawa wakiwa ndani ya vyombo vya habari na wakitekeleza majukumu yao, lakini vile vile kuchukuliwa kwa hatua madhubuti pale ambapo ripoti zinatolewa za ukatili wa kijinsia wenye mlengo wa rushwa ya ngono.
Kwa kushirikiana na taasisi nyingine ambazo zinahusika kwa namna moja kwenye mradi huu, nafikiri mradi huu utakuwa chanzo na mwanzo mzuri wa kufanya kazi kwa ukaribu na waandishi wa habari ambao wamekuwa wakikutana na changamoto hizi katika sehemu za kazi ili kuweza kuzitatua. Nafikiri kila mwandishi wa habari na kila raia ana uhuru wa kuwa anafanya kazi kwenye mazingira ambayo yako salama kwake. Kwa nini iwe kwa wanawake tu kila siku? Basi tutengeneze mazingira ambayo yako salama kwa kila mwandishi, awe wa kiume awe wa kike, kuwa salama na uhuru katika utendaji wake wa kazi wa kila siku pasipo kuonewa aidha kwa jinsia yake au kwa vyovyote vile ambavyo alivyo.
Jamii inapaswa kuvunja ukimya dhidi ya rushwa ya ngono. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.